Kuamini kwamba umezaliwa kuwa dhaifu. Mara kadhaa uliumiza moyo wangu, nikapuuza tuendelee kuishi. Kubadili historia ya maisha yangu bado hujaona kama inatosha, ukaamua kubadili na jina langu pia. Dunia iko na machaguo mengi sana, lakini ajabu hatuchagui yanayotuchagua. Niliamini nyota niliona asubuhi, sababu nilishakusikia nyota njema huonekana asubuhi. Lakini kumbe wewe ulikuwa ni adui ambaye wala You was a professional killer. You came early in the morning. Hukutaka kuingia kwenye giza kinene sana.
Ndani.
Ndio Sandra. Kwa nini sasa?
Hivi huoni kwamba naweza nikaumiza moyo wako?
Vipi kama mimi nikiumiza wako?
Kwangu mimi ni mkakamavu. So hauna sehemu dhaifu ya kuvunjika.
Ah. Okay. Wait one minute. Naamini utakuwa hujanipa namba ya simu. Nitafurahi sana kama nikichati na wewe. Nimekutext hapo.
Hivi uniambia unaitwa Robi?
Yes, of course.
Hata hivyo na mimi ndo nilikuwa naondoka.
Sound like you are swagger, baby.
Samiri.
Kwa nini wewe vipi wewe?
Kama safi.
Kama kaa. Nalala sana, una ndoto au?
Kwa siku ngumu sana jana. Ah, Anita mambo.
Poa, shikamoo kaka Mnene.
Baba mzima.
Mzima.
Nakuona.
Kwa nipo naye unataka nimuingize nipeleke chuo hapo nikaclear mambo yake mwanangu. Sasa nataka nikuachie key za dukani pale mwanangu.
Ah. Ah.
Ukapige pige pale mwanangu. Nataka nimpeleke hivi nikaclear mwanangu.
Ah, kweli mwanangu leo. Leo sina misho.
Fanya hivyo.
Sasa noma niachie makia.
Key utapitia pale, nimeziacha pale mazingira tu.
Ah, kwa konka.
Ehe.
Ah, basi hamna noma.
Ila nitarudi tuongee mwanangu. Una changamoto gani mzee?
Ah, tutabonga mzee wangu.
Fanya kweli. Ila umekaa kinyonge sana mchezo wangu.
Sijui tena mwanangu. Hata masiara yako basi Samiri, utakuja kuniua mwanangu.
Kaza babu, watuishie zetu hivi. Eh?
Anita, nikasome bwana, sisi tunawategemea nyie mje kutuajiri.
Mungu atajalia.
Kama Mama Samia ka baadaye aka.
Basi. Safi mwanangu.
Wa baridi mwanangu.
Umetisha.
Mi kwako na uzima Aneti Mika, yaani na matobo mengi moyoni mwangu, lakini ni mzima tu kama nitakuwa na wewe. Nakupenda sana Mika, naomba nisamehe mpenzi,
Lakini mimi sio mtu sahihi.
lakini ulinihitaji kwa upendo nikakupokea.
Ndio nimeshasema sasa nimekuchoka. Tafuta mtu sahihi kwa.
Usiseme hivyo Mika, mi niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako, ili tu nipate uzima wa moyo.
Changamoto nyingi ndo najua, ugonjwa wa mapenzi kujitakia, mafana ni fani sopoa, I got love mapenzi hisia, ana mwingine, ana mwingine.
Ana wako akiwa kumhudumia wewe, akimejaa mbanga kaka mtaa kadudu mapenzi kina wazuzu, vita vya mapenzi vinachosha, ukijigundua kwa kengosha ana mwingine.
Hey, shoga yangu. Na hii mvua unafanya usafi.
Nimeona paja tatu. Ndio, si unajua tena. Mwanamke mazingira.
Yes.
Karibu.
Asante shoga yangu, nina hiyo furaha. Acha kabisa.
Hebu tuambukizane hiyo tabasamu na mimi nifurahie shoga yangu. Maana wewe.
Nimekutana na huyo kaka ni very handsome. Na alichonichanganya zaidi vile kuniita dada. Afu akanitongoza. Unajua sikutegemea kutongozwa na yule kaka. In short amenichanganya sana. Yaani kale.
Leila. Mimi najua umekuja na vibe leo, tunajua umepata mahela huko umeshinda shoga yangu. Kumbe awe kiboko. Ehe, haya na huyo Damas unamweka wapi? Maana ushapendwa tena na wewe ushapenda.
Kwani Mungu alivyotuleta duniani alitutuma pia tutafute pesa? Sasa tuagiza tuje tupendane. Afu kuhusu Damas mimi unataka kama vile kuniharibia tu siku. Mimi naongelea habari za biriani tena rangamia shoga yangu, wewe unaniletea habari za wali na chai ya rangi.
Hii Leila. Haya kidomo koma nimekoma.
Ana mwingine, ana mwingine, ana wako akiwa kumhudumia wewe. Zigizaga, zigizaga, zigizaga. Ah, ah, nikicheki meseji hivyo.
Sana. Lisa, mimi nakupenda.